Okay, Baba Levo, kwanza hongera kwanza kuwa miongoni mwa majaji kwenye hii Cheka Tu Search ambayo inakwenda mikoani. Kwanza unajisikiaje kwa sababu unakuwa
Mimi I'm happy for that na furaha kubwa kwa sababu naenda kumwakilisha Diamond Platnumz kwa sababu Cheka Tu ni yeye ndo mmoja kati ya maowner. So na hakikisha nitafanya kazi nzuri kuhakikisha bosi wangu anafurahi. That is.
Tutoka kidogo huko. Baba Levo, nataka nikuulize kidogo, maana umeonekana kama ukimshambulia sana Harmonize hivi karibu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana naye.
Kwenye nini? Mimi namshambulia au Rayvanny?
Wewe umeonekana unakuwa kiherehere zaidi.
Kwenye nini sasa? Rayvanny ndo kaleta message kasema ni za Harmonize. Au sio bwana? Na sisi tukiangalia mwandiko ni wake. Ni yeye yule.
Umesoma naye huko nyumbani?
Au sio bwana? Amefanya vitu vya hovyo, kwa hiyo lazima tuseme kama watu wa jamii, lazima tukemee.
Tutegemea labda msanii mwenzako labda mtatengeneza mazingira mzuri ya kumtetea na kumweka.
Hakuna. Yeye wakati na Rayvanny amepata tatizo, alimshambulia akashirikisha na serikali kwamba Rayvanny afungwe, afanyaje, anyang'anywe ubalozi, sio afanyaje. Sasa yeye alichokifanya hichi ni sawa? Kumtaka mama na mtoto.
Wewe umejuaje hilo? Kwa sababu zile picha labda sio za kwake.
Kwa sababu nani?
Kwa sababu mkiambiwa mthibitisha akaenda mahakamani.
Tutathibitisha wewe simu. Sasa hivi kuna TCRA. Yaani sasa hivi huwezi kuleta perepwete. Ukijifanya mahakamani TCRA wanakuletea mzigo. Yeah! Unafikiri utaluka, uluki, simu inarudishwa nyuma, mzigo unaletwa, yeah! Umeenda na maji mdogo wangu Bongo5.
Ukiangalia beef ambayo inaendelea kati ya Rayvanny na Harmonize, kimazingira haitakuwa ni ina tija sana kwa mziki wa Bongo Flava.
Inayo tija. Msiondoe tija hapo. Tija ipo.
Ipo ipi? Kwa sababu mnakorofishana.
Bifu gani? Hatukorofishani, tunaambiana ukweli. Sema yeye Rayvanny alikosea, yeye akaja akamwambia ukweli umekosea, elelelele. Tukasema sawa. Na yeye kakosea, tusiseme sasa. Mbona yeye tutasema sana, hatukubali. Yeah. Hatuwezi kukubali kwa kitendo alichokifanya kwa kweli. Amemuumiza sana Kajala na tumeumia pia sisi mashabiki wa Kajala.
Kwa hiyo unaongea kama shabiki.
Sisi mashabiki wa Kajala tumepatwa na muhaho. Kwa kweli tumehaha.
Okay. So ukikutana labda na Harmonize unaweza kumwambia nini kuhusiana na tukio halisi?
Aache. Amwache Paula, kama Paula hamtaki, amwache Paula, achukue mwanamke mwingine. Pale nyumbani pale kwenye Konde Gang, si yupo mwanamke mtoto mzuri? Amuoe Angela.
Tulitegemea mtamweka sawa malizane na Kajala ili waendelee na penzi lao.
Nani amweke sawa?
Sasa nyie mnaendelea
Yaani tuko tunaomba waendelee kuvurugana, sisi ndio tuweke sawa. Yeye ashike njia yake na Kajala ashike njia yake. Kajala hawezi kukubali udhalilishaji wa design hii, hawezi. Hawezi. Never.
unalipi sasa kwa jamii kutokana na matukio kama haya?
Kwa jamii kwa kweli mtu ukikutana na mtu kama Hamo ni kumtenga. Atengwe kwa sababu ya tukio alilolifanya ni la udhalilishaji. Ni mambo ambayo tunayaonaga kwa wazungu huko kwenye movies zile za mambo yetu ya kwichikwichi. Ndo kayaleta naye huku kufanya live. So atengwe.
Na zile video mnazozisambaza zile kama ni video kweli ama nini?
Sasa hiyo mimi sijasambaza mimi. Ni bwana Vivan Boy. Hilo swala la Vivan Boy.
Ndio kasambisa zile.
Yeye ndo katuambia ni yeye. Ni Hamo, ni Hamo.
Amethibitishaje?
Sasa amethibitishaje? Si wanazo. Paula yuko anaweka vitu tu. Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana kitu.
Kwa sababu unajua ukimforce mwanamke ambaye utakwi, kama utakwi ukalazimisha vitu, mwisho wa siku ndo kinatokea kama hicho. Hutakwi huko mwisho wa siku ndo haya.
Kwa hiyo akatuma.
Tunazo pale.
Sasa katika mazingira hayo, wewe umewahi kutuma picha yako ya mbaya kwa mpenzi wako?
Siwezi, hujakubaliwa.
Lakini unatumaga.
Paka ukubaliwe, paka ukubaliwe kwanza.
Ndio unatumaga wewe.
Umekubaliwa?
Umewahi kutuma wewe?
Swali, umekubaliwa?
Ukikubaliwa ndio umewahi.
Unajimimina kwa mpenzi wako. Inakuwa ni faraga. Sasa wewe hujakubaliwa, ushapeleka vitu. Ye.
Uogopi siku zikivuja tukaona mambo ya Baba Levo.
Hiyo ina ubaya gani kwa mama watoto?
Shukrani sana.
Hamna shida.